Hello, hello, shalom, shalom wana wa Mungu. Kwa mara nyingine tena tupo na Nabii wa Ishara Tanzania hapa kanisa la Lango la Baraka Mbezi Msigani kwa Hakimu. Leo tunakuletea kipindi maalum kabisa kuhusiana na vita inayoendelea kati ya Israeli na Palestina. Karibu mtu wa Mungu, wasalimie watu wana wa Mungu kabla tujaendelea na mada yetu ya leo.
Shalom, shalom. Ninakusalimu kama hivyo. Karibu sana kwenye kipindi maalum ambacho nimekuja kuhojiwa nitoe maelezo ninayofahamu ama mambo ninayofahamu juu ya chanzo cha vita hii vita inayoendelea ambayo watu wanaangamia sasa hivi kwa wingi sana kule Israel na Palestina. Nami nimekuja na uchambuzi kama nitakavyoulizwa, tajibu kadri Mungu atakavyonisaidia kujibu.
Amina. Tunakukaribisha wewe mtazamaji unayetutazama popote duniani ama ndani ya Tanzania. Leo mada yetu tunaenda kuangalia ni kuhusiana na nini kiini cha mgogoro wa Israeli na Palestina na nani wa kulaumiwa.
Okay.
Kabla hujachagua upande, kabla hujajenga huzuni, kabla hujajenga lawama kwa upande wowote, tafadhali fuatana nasi, sikiliza kwa umakini, alafu mwishoni utachagua upande unaotaka kuuchagua.
Au kulaumu
Lakini kwanza sikiliza, uelewe, ili ufanye maamuzi sahihi baadaye ya kutoa maoni ama ushauri ama neno lolote kuhusiana na hili.
Ni kweli.
Karibu mtu wa Mungu, tupitie kwanza kuhusiana na hichi kiini cha mgogoro kinachoendelea kati ya Israel na Palestina.
Sawa sawa. Nitaanza sehemu ya kwanza kisha nitakuja kusoma ka historia ka mapatano yao. Lengo ni kumfanya mtu asiwe anafuata mkumbo. Oh, I stand with Israel. Oh, I stand with Palestina. Oh, nasimama na Palestina. Oh, nasimama na Israel. Wakati kichwani hana hata moja analolielewa. Si vema mtu akienda kama mtu mjinga kwenye hii dunia. Ukisema nasimama na mtu fulani, jitahidi awe ni mtu mwenye haki huyo unayesimama naye. Haya, tuanze tuende nyuma kidogo kwanza.
Karibu, karibu endelee mtu wa Mungu.
Sehemu ya kwanza nitakayozungumzia kwa kifupi ni kibibilia. Kibibilia. Ukisoma kitabu cha Kutoka kinazungumzia Mungu akiwatoa wana wa Israeli kuwapeleka nchi ya maziwa na asali. Unasikia hiyo?
Naam, naam.
Ehe, nchi ya maziwa na asali ambapo panaitwa Kanaani. Na inafahamika Kanaani kwa ardhi gani? Watu wote tunajua. Swali, wakati huo wanapelekwa kwenye hiyo nchi ya maziwa na asali ambayo mwanzo walitoka. Si unanielewa? Lakini yani mwanzo walikuwa huko, ila wakaenda utumwani. Walivyoenda utumwani watu wakahamia, wahamiaji wakahamia, wasijue wamehamia makazi ya watu. Hivi visa nafikiri huwa vinatokea hata kwenye maisha yetu ya kawaida, kwamba mtu anaweza akawa na shamba alafu muda mrefu hajakanyaga akakuta kuna mtu kalima. Sasa Israel ndio kilichowatokea hicho. Kwa Palestina wakawa wanajishikia maeneo bila kujua yale maeneo tayari yamekuwa assigned kwa wazee kwa wana wa Ibrahimu. Unaelewa vizuri?
Kwa maana hati miliki za hayo maeneo yalikuwa kwa
Ehe. Yametajwa kabisa maeneo kabisa. Wewe Yuda utasimama upande wa Ephraim utachukua eneo hili, sijui Naftali utachukua eneo hili. Yaani wametajwa makabila yote 12, wamegawanywa yale maeneo kabisa. Ndio maana pale pale Yerusalemu kuna sehemu kunaitwa mji wa Daudi. Unafikiri kwa nini? Sasa Daudi ni Mpalestina. Tuage wa kweli jamani. Daudi Mpalestina? Sio Mpalestina.
sio Palestina.
Sio Mpalestina.
Naam.
Sasa kipindi cha Daudi wa Palestina walikuwa wapi? Si unanielewa vizuri hapo? Wapalestina walikuwa nchi za Kiarabu, kwa sababu kule ndio walikokuwa tangu zamani.
Yeah.
Ila walivyokuwa wakitawanyika wanahamia uhamiaji, ndio wakaingia kwenye nchi ya Israeli. Wakati wa Israeli wamekurupushwa pale kwa majanga, wamekimbia.
Sasa wakija wenyewe wanataka eneo lao, wanaona kwamba yani wao ndio wanavamia. Wanaitwa wavamizi. Israeli kwa historia tu ya kibiblia, naanza hiyo historia ya kibiblia. Israeli sio wavamizi. Nimesema part 1 tutaenda kibiblia. Tutaingia part 2 ya ambayo mimi na wewe wote tutaelewa. Yaani hiyo ni ya kihistoria tu ya kawaida. Ya kihistoria kabisa tuone mkorofi ni nani. Kwa hiyo hii ya kwanza, Israeli wana haki ya kuwepo pale, Palestina wana haki ya kuwepo mataifa ya Samaria nje ya Israeli. Ndivyo ilivyo yani. Kibiblia tunasema. Tutaacha Biblia, tutakuja sasa kwenye uhalisia. Tuone Israeli ni wakorofi ama Palestina ndio wakorofi. Kwa hiyo ukiangalia mpaka sasa, mpaka Yerusalemu, mpaka hekalu lile lililojengwa. Hebu angalia kabla ya utawala wa Rumi, hekalu lililojengwa lile ambalo lilibomolewa mwaka 68, 69, 70 hapo kwenye vita ile Yesu aliyotabiri. Wakati huo Rumi anatawala, Israeli, Palestina mbona walikuwa wataji? Wakati Yesu anahubiri, Palestina walikuwa wapi? Si ilikuwa inatajwa tu kuna nchi za Kipalestina, nje, yani nje ya Yerusalemu kule ilikuwa ni Palestina. Si hata kwenye Biblia zinaonyesha.
Yeah. Wasomaji wa Biblia na wasomaji wa ramani
Ila hiyo kuna Galilaya zilikuwa za Wayahudi, sijui nani Bethlehemu za Wayahudi, zinatajwa zote nchi za Kiyahudi pale zinatajwa maeneo ya Kiyahudi yote. Alafu inajulikana kabisa kulikuwa kuna nchi nje ya Yerusalemu kule nchi za Palestina. Tena ukanda wa Gaza huko wapi huko? Kulikuwa kunatajwa hata kipindi cha Yesu, si ndio?
zimo, imo kwenye ramani ya imo,
Ipo kabisa na kwenye ramani. Sio, unanielewa? Yaani unajua shida ni kwamba tumegawanyika makundi matatu watu. Kuna watu wanakubali ujinga kwa sababu tu ya dini yake. Unanielewa? Na kuna watu wanakubali ujinga kwa sababu tu hajasoma. Sio msomi yani. Ni mjinga tu mmoja.
ambayo ujinga wa namna hiyo ni mzuri kwa sababu akishaelimika anafuta ujinga.
Hana elimu. Akielimika ndio maana tunakuja kwa ajili ya wajinga hao.
Naam.
Yaani anajiingiza, mimi nitasimama na Palestina wanaonewa sana. Kwa sababu hajui historia. Lakini kuna kundi la tatu ni la wenye akili ambao akikwambia anasimama upande huu anatoa reason. Ana sababu ya msingi na maelezo yaliyoshiba. Na sasa sisi tunataka watu wawe na akili, wawe na maelezo wanaposema nasimama na Israel au na maelezo kabisa.
Ujue kwa nini unasimamia.
Kwa nini unasimama na Israel?
Yeah.
Ukisema unasimama na Palestina, timu Palestina na timu Israel wote wawe wanaelewa hicho wanachosimamia.
Naam.
Kwa nimemaliza awamu ya kwanza. Hata Rumi wakati wanatawala pale, Yesu akiwepo, wa Palestina Israeli sio kwao. Pale alikuwepo Wayahudi. Tangu lini Wayahudi wakawa Palestina? Wote tunajua Biblia, ukisoma kabisa Agano Jipya, Injili ile, hawataji wa Palestina. Hatuonyeshi mahali kwamba kulikuwepo wa Palestina walikuwa wamesimama wakamuuliza Yesu. Hata hawatajwi. Unajua hao wa Palestina wanatokana na kabila gani?
Tujulishe kwa faida ya mtazamaji.
Wa Palestina wanatokana na kabila la Wafilisti. Philistian. Palestine. Si unanielewa vizuri? Yaani kadri siku zinavyoenda majina yanageuka utamkaji. Kwa Wafilisti wale walikuwa adui wa Israeli miaka hiyo ndio ambao uzao wao umekuja kuwa Palestina. Kwa sababu Palestine na Filisti zamani ulikuwa inaitwa Ufilisti, ndio eneo la Palestine. Si unaelewa vizuri?
Yeah.
Yaani wasomaji wa Biblia wanaelewa ninachosema. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya mambo, tunazungumzia mambo kiuelewa, kiakili, kisomi kabisa, kwamba huyu ni afai, huyu ndiye yuko sahihi. Sasa naenda kwenye historia ya akili za kawaida ambayo ukienda kuitafuta kwenye vitabu vya kumbukumbu utaikuta. Ukienda kutafuta kwenye Google, kwenye vitabu na mahistoria nyingine utaikuta. Historia ya mapambano haya ya Israel na Palestina ilianzia hapa. Ilianzia hapa. Jambo la kwanza kabisa, mapatano wakati wakigombana na kugombana yalipoanza. Mwanzo kabisa wakati yanaanza kwamba sasa hatuwataki hawa, sio kwao, hapa ni kwetu, hapa ni kwetu. Yalianza hivi wakati baada ya anguko la empire ya Ottoman. Ukienda kwenye historia kuna mtawala mmoja kuitwa Ottoman. Mwaka 1914 katika vita ya kwanza ya dunia, Uingereza ilikuwa ikitawala Mashariki ya Kati karibu eneo lote, ikiwemo ardhi ya Israel na Palestina. Miaka 17 baadaye, yani mwaka 1936, uasi ukaibuka kwa Waarabu dhidi ya koloni la Uingereza na dhidi ya Waisraeli. Uingereza ikaunda kikosi kazi kuchunguza sababu za uasi. Wakagundua sababu ni makabila mawili wanagombea eneo moja. Unanielewa vizuri? Yaani wazungu wakagundua hii mapigano katikati yetu yanatokana na nani? Wakati hawa wote wanaonekana ni jamii inayofanana. Wakagundua kumbe chini kwa chini, chini kwa chini, kumbe pale pana Uisraeli na Upalestina bila wao wazungu kujua. Wakawa wanachunguza. Anasema ndipo Uingereza ikaamua kuunda mataifa huru mawili, la Israeli na la Palestina. Na wakaona ni vema kuunda mataifa hayo huru, na wakaamua kuwapendelea zaidi wa Palestina. Wapalestina wakagaiwa eneo hilo 80% liwe la Palestina na 20 liwe kwa Waisraeli. Nadhani walifanya hivi kwa sababu za msingi. Israeli walikuwa wachache, Palestina walikuwa wengi. Sijui unanielewa?
Tunakuelewa mtu wa Mungu.
Sikilizeni vizuri sana. Sasa Waisraeli wakakubali mgao wao. Waarabu wa Palestina wakakataa kupewa huo mgao. Wakataka wapewe ardhi yote na Israeli waondoke zao waende kusikojulikana. Tatizo la kwanza.
Kwa wale watu wa hesabu tunaweza tukatumia kwa mahesabu rahisi kabisa. Kama miji ilikuwepo 10, Waarabu kwa maana ya upande wa Palestina walipewa miji 8, kwa upande wa Israeli
Miji nane, miji miwili ndio wakapewa Israeli, wakakataa wakasema hatutaki, twataka yote.
tunataka yote.
Ndio mtaelewa chanzo cha na ndio maana Mwisraeli akiamua kuibuta Palestina anaibuta kwa hasira nyingi, kwa sababu anajua historia ya watu, kila tunachowapa hawatosheki.
Utaelewa baada ya muda mfupi wewe.
Utaelewa baada ya muda mfupi. Miaka 10 baadaye, mwaka 1947, Uingereza ikaomba Umoja wa Mataifa washughulikie tatizo hilo, na Umoja wa Mataifa wakaamua dawa ni moja, ni kuweka mipaka ya nchi hizo mbili tena, yani wakagawa tena mipaka ya hizo nchi mbili. Novemba 1947 wakagawa mataifa tena hayo. Pale mara ya kwanza walikataa, yakabaki hivyo hivyo, wakagawa tena. Mara hii ya pili Israel tena wakakubali mgao wao. Waarabu wa Palestina tena wakakataa na wakapanga vita dhidi ya Israeli wakiwa na marafiki zao nchi ya Jordan, Misri, Iraq, Lebanon na Syria. Mataifa hayo yakajiingiza katika hiyo vita, na bado vita hiyo walipigwa hayo mataifa yote na taifa hii dogo la Israeli wakapigwa, wakatekwa maeneo yao ya West Bank na mashariki ya Jerusalem ambayo ilikuwa ni mgao wao.
Twende taratibu unayetufuatilia. Hii ni mara ya pili ambapo Waarabu kwa maana ya Wapalestina wanakataa makubaliano ama ofa ambayo wao walikuwa wanapewa katika watu juhudi za kutafuta suluhu baina yao, kusiwe na migogoro, kusiwe na vita, kusiwe na kutokuelewana.
Sawa sawa.
Tuendelee mtu wa Mungu.
Kwa hiyo wakaungana pa Jordan, Misri, Iraq, Lebanon na Syria ili wafanye hiyo vita, lakini wakapigwa na maeneo yale ambayo ilikuwa ni haki yao walipewa wakayakataa, yakatekwa. Israeli tena wakayateka, kwa sababu sasa ni vita, wakayateka West Bank pamoja na mashariki wa Yerusalemu, ambayo katika mgao ulikuwa ni upande wameshachukua pewa Palestina, ambayo waliyakataa. Na walivyokataa yalikuwa chini ya nchi ya Jordani. Kwa hiyo yakatekwa kwa sababu Jordani nayo ilijiingiza kwenye hiyo vita. Tunaelewana vizuri? Miaka 20 baadaye, 1967, mataifa ya Waarabu tena ya Palestina yakapanga vita tena, hapa wakapanga kuiangamiza Israeli. Vita hii iliitwa vita ya siku sita, Six Days War, yakiwa mataifa kama Syria, Jordan, Misri na mataifa mengine, bado Israeli wakayashinda mataifa hayo na kuteka tena maeneo ya West Bank, tena Jerusalem yote na Gaza Strip, sehemu inaitwa Gaza Strip yakawa chini ya Israeli. Yaani Israeli kila walivyopigwa walipiga kulipiza kisasi na Mungu akawabariki kuweza kuteka mpaka maeneo yao. Kwa hiyo niseme kitu kimoja wakati naendelea, kwa maana kwamba Israeli wangekuwa wakorofi, wangekuwa mpaka leo Palestina wote wamechinjwa, wameondoka. Sema Israeli wanawahurumia Palestina kwa sababu wanawapiga na wanateka. Kwa mfano sasa hivi ukisikia, unasikia Malaki wameshakimbia nchi yao. Kama wanataka kuteka na kuikalia nchi wanakalia, ila hawataki fujo, wanataka kujilinda na hao maharamia. Haya, tunakwenda baada ya 1967 hapo. Haya, vita imefanyika, wamerudisha maeneo. Miezi michache baadaye tena mataifa ya Kiarabu yakakutana nchini Sudan na kutangaza kuwa hakutakuwa na mpango wa amani na Israeli, hatutapatana nao, hatutaongea nao, hatutawakubali kwamba wao ni taifa, hatutaki. Kukabaki hivyo mpaka mwaka 2000 waziri mkuu wa Israel Ehud Barak akafanya kikao na mapatano na mkuu wa Palestina hayati Yasser Arafat. Mnaofahamu historia, Yasser Arafat, ili wajenge amani. Hapo waziri mkuu wa Israel akawaahidi kuwaongezea eneo la Gaza yote 94% atawapa ili tu wawe na amani. Yaani Israeli wanasema tutawapa 94% ya Gaza yote ili muweze kuwa na hilo eneo lenu, na maeneo ya West Bank na Yerusalemu ya Mashariki iwe mji wao mkuu. Yaani wakaambia huu tutawaachia mashariki ya Yerusalemu iwe mji wenu mkuu. Hapo ambapo unasikia kwamba wamejenga msikiti hapo, sio kwamba wanajenga kwa sababu gani, ni kwamba walipewa. Kama Israeli wangetaka wasiwape pia wasingewapa na wasingeweza kufanya lolote. Bado watu wa Israeli wanawapa, bado wanafanya fujo. Tuendelee. Lakini wakuu wa Palestina pia wakakataa vyote, wakasema tunataka eneo lote. Na si hivyo tu, wakaamua kuanza mashambulizi kuwaua Waisraeli. Hapa ndio historia inaonyesha walikuwa wanaingia kwenye mabasi na kulipua, wanaingia kwenye mahoteli na kulipua, yaani fujo na uharamia na tunaita nini? Nini? Ugaidi.
Ugaidi.
Ugaidi wa hali ya juu sana. Yaani unaenda hospitalini wanalipua. Yaani bila kujali kwamba hawa wanaopiga ni nani. Twende, hawa watu ni tabia yao. Yaani ni tabia yao. Na mimi naweza nikasema hawa sio kuhurumia kabisa kwa staili. Na 2008 Israel wakajaribu tena kufanya mapatano ya amani na Prime Minister, yani waziri mkuu Ehud Olmert, kama ambapo Ehud Barak alifanya. Huyo Ehud Olmert wa upande wa nani? Wa Israel, ili waongezee eneo na kuwapa Palestina. Lakini mkuu wa Palestina Mahmoud Abbas, kama mnafahamu, mnamkumbuka Mahmoud Abbas, akakataa. Ndipo Palestina wakaamua kuligeuza eneo la Gaza kuwa kituo cha kushambulia Israeli, yani kituo kama cha ugaidi sasa. Na kila wakati walikuwa wakiamua kupiga Israeli, wanaipiga Israeli, na Israeli wakiamua kujibu mashambulizi na kujilinda, walikuwa wakilalamika kwa mataifa kwamba Israeli inawaonea. Sasa tuje kwenye hili tukio la juzi ambalo kimsingi nimelitabiri. Kimsingi Israeli uwaga mpaka wapigwe vile ni kwamba kuna kosa pia na wao wamekosea kwa Mungu. Mwezi wa tatu nikiwa kwenye madhabahu hii hapa nilitabiri, na hiyo video nafikiri utaiona, unaweza ukaiona kuanzia jana imerushwa, ambapo nimetabiri kabisa mwezi wa tatu. Angalia video ya mwezi wa tatu, tarehe nadhani tarehe 10 na kitu ama 20 pale, mwezi wa tatu mwaka huu 2023. Nikatabiri nikasema Israeli wameanza kuwafunga wahubiri wa Injili, kuwatia gerezani. Kitendo hicho Mungu hata nyamaza, lazima Israeli itapigwa kuanzia mwaka huu.
Mfululizo ndani ya miaka 7 Israeli watakuwa wakikumbana na mapigo mpaka watakapotubia dhambi ya kuizuia injili isihubiriwe. Kwa nini? Yesu alisema siku za mwisho injili itahubiriwa kila kona. Kwa hiyo yoyote anayezuia hatabaki salama. Kwa hiyo kipigo hiki ni adhabu ndogo wanayopewa na Mungu kwa ajili tu ya kuzuia neno la Mungu lisihubiriwe pale Israeli. Haya, sasa je, kipigo hicho ni halali hao Hamas kupiga? Manake wangeweza kupigwa na magonjwa, wangeweza kupigwa na mafuriko, wangeweza kupigwa na majanga hata ya moto. Je, tuseme ni halali Hamas kupiga? Wao sio Mungu na hawana amri. Kama wametumiwa kwamba watimize kwa sababu wamekubali kutumika. Na ukikubali kutumiwa na shetani, ujue utakula adhabu yako na wewe. Si ndio maana yake? Kwamba yani Mungu hawezi kuzuia ukitaka utumiwe na shetani. Anakubali utumiwe, lakini baada ya kutumiwa utakula adhabu yako na wewe. Kwa sababu Mungu anampanga shetani kuwapa adhabu watu. Israeli itakiwa shetani aandae mapigo pale. Kwa hiyo angeleta mafuriko pia, angeleta magonjwa kama vile corona, ili wapate adhabu ya makosa yao ya kuzuia injili. Lakini hawa wakorofi wakaona afadhali tujikoki, tuipige, tuitandike, tujisifie. Na jambo la kijinga kabisa likatokea Palestina. Baada ya kupiga mabomu, yani kitu ambacho hata mimi ambaye sio mwanajeshi siwezi kufanya ujinga kama wewe. Yani nikupige ngumi wewe ya kushtukiza kwanza. Kwanza ni uoga, yani ukimpiga mtu ngumi ya kushtukiza maana yake unamuogopa. Kwa ukitangaza kwamba kesho tunaanza vita, maana yake unajiamini, una nguvu. Lakini ukienda kimya kimya, maana yake unaogopa. Ngumi yenyewe ni ya uoga. Alafu eti baada ya kupiga yale mafataki, yale mabomu, baada ya kumaliza hawajui kwamba waliowapiga ni watu na wao wana mabomu yao, wana mizinga yao, wakaanza kusherehekea. Jambo la ajabu kabisa.
Kwa waliokosa takwimu, Palestina walilipua mabomu takriban 5,000.
Mabomu 5,000 Hamas waliachia kule yapige Israeli. Kumbuka sababu yenyewe eti, sababu ni kwa sababu palitokea kafujo kwenye msikiti wao unaitwa wa Al-Aqsa sijui. Pale Israeli au kwa mashariki wa Israeli. Kwenye historia iliyoko nasema hapo. Kale ka eneo ambako walipewa pana msikiti pale. Kwa hiyo ule msikiti palitokea fujo, maaskari wakawa wanaenda pale kukamata watu, na ni haki yao kudhibiti watu. Mbona hata Tanzania huwa inatokea? Kanisani kukutokea fujo, polisi lazima waje. Msikitini kukutokea fujo, lazima polisi waje wadhibiti. Eti kitendo cha kwenda kudhibiti pale, eti hilo ndio kosa, wakawapangia kwamba tuwapige na mabomu. Yaani ni kosa kubwa kabisa ambalo Hamasi wamefanya, ni la ujinga, sio kubwa tu, ni la ujinga kabisa. Yaani la kuonyesha hawajui vita, hawana elimu ya vita, hawajui kupigana, hawana hata msaada wa Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe anawapanga watu akili ya vita. Huwezi kupiga mtu vita kijingajinga alafu hujajiandaa jinsi ya kudefense na kwenda kuishinda vita. Yesu alisemaje? Ni nani ambaye anaweza kuandaa ajenge nyumba asihesabu gharama kwanza? Sisi wa Kristo tumefundishwa hivi, usisubutu kuanza kumpiga mtu kama uwezo wa kupigana huna. Yesu anasema kabisa, nani ambaye anaandaa kujenga nyumba alafu asihesabu gharama ili kwamba asije akajenga ikamshinda alafu watu wakamcheka? Ndio walichokifanya Hamas. Si unanielewa vizuri? Kwamba mtu yoyote ambaye ana msaada wa Mungu, hawa watu hata Mungu hawana yani. Kwa sababu Mungu ana akili, Mungu si mjinga. Mungu hawezi kukutuma ufanye kitu cha kijinga ambacho baadaye kinakuangamiza wewe. Kwa maana nyingine, Palestina imejipiga yenyewe. Sijui unanielewa? Yaani hivi haya mabomu yanayopigwa na Israeli ni Hamas ndio wanaopiga. Tunaangalia the source ni nani? Israeli lini walipanga kwamba hata waipige Israeli nani Palestina?
Hapana.
Hakuna, si ndio? Bali wamepigwa, sasa wanarudishia. Kwa hiyo yale yaliyopigwa na Hamas jumlisha haya yanarudishiwa, yote ni mali ya Hamas. Ni vita vya Hamasi kuipiga Israeli na kuipiga watu wao wa Palestina. Kama wangekuwa wana huruma na Palestina, wasingechokoza Israeli. Huwezi kuchokoza nyuki wakati mtangazaji hujajifunika ile nani. Wewe una akili timamu, unachokoza nyuki Alafu hujajifunika ile lile nani la nani ile la kujizibia nyuki wasikuate. Na unajua kabisa hao watu na hii inayopiga ni mzinga wa nyuki. Nyuki wakitimka wataning'ata. Kwa hiyo niseme kwa kifupi kabla sijaruhusu maswali, ni kwamba hiki kinachoendelea ni ujinga wa Hamas. Na kama umeshauriana, hiyo nchi waliomshauri ni wajinga, kwa sababu hawatamudu hii vita. Hawatamudu kwa mujibu wa historia tulionayo sisi tunayosoma Biblia. Hawatamudu kwa sababu vita ya kuipiga Israeli ipo, lakini sio hii Hamas. Si unanielewa? Vita ya kuipiga Israeli ipo, lakini sio hii Hamas, ni vita ya dunia.
Asante kwa maelezo ya awali kabisa.
Nadhani nimeeleweka vizuri. Yes.
Kwa haraka haraka tumeona umepitia kuhusiana na mgogoro na kiini cha mgogoro huu.
Ndio.
Kwa maana ya kiini, kwa maana ya historia baina yao.
Yes.
Kwa mujibu wa Biblia, kwa wale ambao tunaamini katika Biblia.
Yes.
Pia tunaona mgawanyo wa maeneo, hususan maeneo kama ya West Bank, Yerusalemu ya Mashariki na Gaza.
Ndio. Mashariki. Na Gaza. Ndio.
Napo lakini naona kama kuna chembe chembe za chuki mioyoni baina yao, ama ni hasira ya vitu vinavyopandikizwa vya kihistoria kwamba vinajenga chuki kwamba hawa, kwa mfano kwenye mkutano wao uliofanyika Sudan, na hizo wanazosema big no's, three big no's, kwamba yani hatuitambui Israeli, hatutaki makubaliano, hatutaki kuitambua, hatutaki chochote, hatutaki kuielewa.
Ndio. Ilikuwa ni Arab League. Hatutaki kuielewa. Pale sasa mtangazaji, pale ni chuki. Na hakuna kitu kibaya. Hakuna kitu kibaya, labda hii niwasaidie wanadini wote. Yaani dini zote, yani Wakristo kwa Waislamu. Hakuna kitu kibaya kama kutawala maeneo alafu uchanganye na hisia za kidini. Umeharibu kabisa. Yaani ukitaka dini yako iwe na nguvu, nenda kutawala maeneo kwa misingi ya uraia wa kawaida, alafu anzisha dini yako pale. Lakini ukitaka uende na hisia za kidini kwenye kutawala maeneo, hutaingia popote duniani. Kwa sababu kwa mfano Uingereza, wewe nenda na Uislamu wako, alafu unasema mimi nakuja kama Muislamu, nataka nenda Uislamu. Unatafuta matatizo wewe. Lakini ukienda kama raia watakupa, alafu baadaye utaanza swala zako, mwisho utakuwa Uislamu umeuanzisha. Si unanielewa?
Yeah.
Yaani kwa ujumla dini yoyote kama dini hiyo ni ya Mungu, lazima itumie akili kichwani vizuri. Uwezi yani hatuwatambui. Sasa mnataka mngependa kwamba Palestina labda Israel muweze kuishi mpaka ndani ya Israeli, mzaliane ndani ya Israeli. Kwanza vita ya wenye akili ni kwamba unakubali kukaa na jirani yako ili mchangamane. Kama hivi Tanzania, Tanganyika na Zanzibar, si unaona? Tanganyika na Zanzibar muungano wake kwa siri ndani katika ulimwengu wa roho ilikuwa ni kuzima vita. Yaani ilikuwa ni namna ya kuzima vita ambavyo vingetokea mbeleni. Yaani Nyerere ana akili ya kuona mbali sana, kwamba sisi na Wazanzibari tungekuwa maadui mpaka leo, hatuoleani, hatuzaani nao. Mtu yoyote kutoka taifa la nje angetua Zanzibari anayechukia nchi hii, tungeweza kupigana na Zanzibar muda wote. Lakini leo unapiganaje na Zanzibar wakati iko ndani ya Tanzania? Watu wenye akili wanatakiwa wawe hivyo, na watu wa dini wote, dini yoyote. Wewe unataka uende kwenye mji wa Kiislamu alafu unakwenda na Ukristo wako. Wewe una akili? Unatakiwa uende wewe, nataka nyumba, nataka nijenge nyumba. Ukijenga nyumba, anzeni sala mle ndani. Sasa wewe unakwenda unasema mimi Mkristo, kuna tunakuja hapa tunataka eneo wa Kristo, tupate eneo letu hapa. Huwezi kupewa.
Sawa kabisa, mtu wa Mungu.
Ndio.
Ndugu mtazamaji, ni kuhusie vitu kadhaa hapa. Cha kwanza, kwenye mgogoro unaoonekana baina ya Israel na Palestina, Waarabu kwa maana wa Palestina kwa awamu tano tofauti inaonekana wanakataa suluhisho baina yao na Israeli
Ndio. Yes. Yaani wamekaa vikao mara 5.
kwa miaka mitano tofauti, mwaka 1936, mwaka 1914, 19 36,
Yes. 14 kuanzia 19 14 pale. Kuja 27, 30 na ngapi?
47, 67, 2000, 2008.
47 mpaka 67. 2000, 2008.
Kamata hizo kwenye vipindi vitano tofauti. Pili, tunaona kwa upande wa Israeli, cha kwanza ni juhudi za Israeli kukubaliana na ofa zote zilizokuwa wanawekewa mezani katika kutafuta suluhu.
Yes, yani vipande vyao walikuwa wanapewa Israeli vidogo sana
Kipindi ambacho wanatawaliwa na Mwingereza, walipewa ofa, walipewa mwanzoni ilikuwa 80 kwa 20, wakakubaliana
na Mwingereza walipewa 20%. Yaani Israeli wakachukua kipande cha 20%, Palestina 80, wakalizika.
na wakalizia.
Walivyoona vurugu inazidi, wakasema hivi basi tuwaongezee nyinyi.
Sasa huko ndio nilikuwa wanaingia kwa awamu ya pili. Sasa ilipoonekana hizo bado hakuna suluhisho, bado Israeli alifanya juhudi za makusudi kabisa kwenye miaka ya 2000 na 2008.
Hakuna amani. Wakakaa kikao na viongozi wao. Tuwaongezee basi eneo.
Wakuu wa nchi hapa jamani, sio majadiliano ya mawaziri, ni wakuu wa nchi, kwamba wakuu wakikubaliana, sisi tukikubaliana kama wakuu wa nchi, inamaanisha mataifa yetu yanakubaliana hicho tunachokubaliana.
Wakuu. Basi
Sasa katika mwaka
kitendo cha kujaribu kufanya hicho, yani kiligharimu mpaka kifo cha Yasser Arafat.
ni juhudi za Israeli.
Yani Yasser Arafat alikuwa anataka wakae wapatane, wao wamekula kiapo kula hakuna mapatano na Israeli. Mzee watu alikufa, alikufa kwenye nani mashambulio.
Papo hapo tunaona kwamba katikati katika huu mgogoro, vita yoyote iliyoinuka baina yao, iwe Palestina na washirika wengine, kwa mfano wa Syria,
Na ni wa kwao mwenyewe. Ndio. Yes. Ndio. Mataifa 6 yanashirikiana.
wa Syria, Iraki, Jordani, bado upande wa Palestina ilishindwa vita yoyote iliyoinuka baina yao.
Iraq walikuwemo, Jordan walikuwemo, ndio mpaka Misri walihusika. Yaani vita zote walizowahi kupanga ili, yani si hawataki kupeana ya amani. Yaani wao wanatakaga nguvu tu. Yaani vya amani hawataki. Na bahati mbaya vya nguvu hawapati. Ndio chini hapa nimeweka mithali, mtaka yote kwa pupa hukosa yote. Ndio hii style ya Wapalestina walivyo.
Sasa
Yaani mpaka Yesu anarudi hawatakuja kuwa na ardhi yao. Labda mwisho wa dunia ukifika watapata siku mbili, alafu dunia yote inaondoka. Yaani haitakuja kutokea.
katika huu mgogoro wa sasa tunaona kwamba Israeli wametangaza kuuzingira mji wa Gaza na wametangaza kufutilia mbali kabisa.
Yes. Yes. Yaani wametangaza kwamba pale, yani wanafutilia mbali hiyo Hamas pale.
Kwa nini? Mtazamaji uelewe, yani kwa nini ni mji wa Gaza?
Na mpaka sasa karibu yes.
Kwanza ni huo mgogoro wa kimaeneo Gaza, kwamba chukueni, wao wanataki chukueni, baadaye kwamba katikati ya kupewa, badala ya kuendeleza mji kufanya makazi, shughuli za kilimo, za biashara, shughuli ya utalii, chochote ambacho wangeamua cha kimaendeleo wakifanye, wao wakageuza kama ni ngome ya vita, kwamba waweke pale.
Yes. Wao wanafanya kituo cha mashambulizi. Yes. Yes. Kituo cha mashambulizi. Yaani baadaye iwe ni nchi ya kukaa watu, wao wamegeuza ni kituo cha mashambulizi.
Ndio maana Israel wanataka kufutilia kabisa hiyo ngome yao.
Na huu ndio ukweli kabisa. Hiyo ngome yao na kiukweli imebumutwa. Kiukweli imepigwa mpaka naona huruma. Yaani mimi ninachoona huruma ni ndugu zetu wa Palestina. Kwa kifupi naomba mtangazaji uelewe, sio kwamba nafurahia kupigwa Palestina, lakini nasema anyway wale ndugu zetu wataenda kwa Yesu kupumzika. Kuna wa Palestina, kuna Wakristo, sio Waislamu. Labda msifikiri ninaposema hivi napenda. Alafu Wayahudi hawakubaliani na Ukristo, kumbuka. Ila mimi ninachozungumzia ni haki ya mtu apewe. Hata kama huyo hao Wayahudi wangekuwa ni Waislamu, nisingetetea kwamba eti wao hawana haki kwa sababu ni Waislamu. No, ningesema hawa wana haki na hao Wakristo ndio wabaya. Nazungumzia uhalisia. Wayahudi hawakubaliani na Ukristo, ni maadui zetu kwenye habari. Maandiko yanasema wazi, Israeli ni adui kwa habari ya neema ya Kristo kwetu sisi. Lakini Palestina kule kuna makanisa yapo kama mjui. Kuna Wakristo na kuna Waislamu kule. Hata kuna misiba fulani iliyotokea kipindi cha nyuma, ilionekana kabisa masanduku ya Wakristo na misalaba wanaenda kuzika wa Palestina na Waislamu nao wanaenda kuzika vyao. Wako aina zote mbili Palestina. Lakini kwa ujinga ule, ngoja nikukumbushe kitu. Utawala uliopita kabla ya kuingiza Hamas ulikuwa ni utawala bora unaotaka amani.
Yeah, ni kweli.
Ulifanyika uchaguzi. Waliona wakina hoya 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 wauni wauni hawa wa Hamas. Wakasema hawa ndio wababe. Yaani roho mbaya siku zote itakulipa mabaya. Yaani wao wakaja tukiwachukua hawa magangs wauni hawa wataikomesha. Yaani wanawaza kukomesha kukomesha kupiga. Si unanielewa?
Ziliinuka hata pia malalamiko baina ya wananchi wa Palestina kwamba kuna haki za elimu zilianza kunyimwa kwa wanawake hususani, kwa mfano
Ndio. Hawa jamaa wana sheria kali hawa Hamas.
ilikuwa ni sheria, misimamo ile ya kidini haswa.
Sheria za ajabu sana. Ndio.
Yaani Hamasi sio wazuri kwa mpaka nendeni mkaangalia kwenye mtandao. Wasomi wa Kiislamu, nisisahau kusema hivyo. Wa kutokea kule kule, yani mchambuzi kutoka ndani ya Palestina anasema kiukweli Hamasi wanapaswa kulaumiwa kwa vifo vyote vya Wapalestina na Israeli. Nendeni mkaangalia kwenye mtandao. Watu wasomi, mtu amevaa nani yake kilema chake kile kabisa, msomi wa Kiislamu. Anasema huu ni upumbavu. Haiwezekani mtu nani mjinga gani atakayekubali umpige alafu anyamaze tu. Na wakasema kwa nini kabla hawajapiga walikuwa hawajajua kwamba hawataweza kuzuia mabomu ya Israeli? Kwa sababu wangepiga huku wanajua wana uwezo wa kuyazuia mabomu yakija ili watu wao wasife. Ndio maana yule Mwarabu amesema yule anasema ni hawa viongozi wa Kiislamu, kuna nafasi fulani ya uongozi wa Kiislamu. Si inaitwa si nani si acha shehe. Kuna imamu mmoja hivi anasema hivi, yani Hamasi hawana huruma kwa Palestina, yani hawana huruma hata kwa watu wao.
Imam.
Hawana huruma kwa yoyote. Yani wamechambua kwa kina. Nimefuatilia wawili wa Kiislamu. Wamechambua wazi wakisema Hamasi sio wema kwa upande wowote. Kwa sababu huwezi hata siku moja, ndugu yangu, mimi nina mawe, sawa? Jirani yangu tumeudhiana, simpendi, si ndio? Ana bunduki na mimi nina watoto. Alafu kwa makusudi kabisa namrushia mawe yule mwenzangu ambaye ana bunduki. Alafu wakati huo sina kinga ya watoto wangu kwa kinga. Manake mimi ndio muuaji wa watoto wangu.
Nilitoa rai kwako mtazamaji kwamba kabla hujatoa kulaumu, hujapatwa na huruma katika hichi kinachoendelea, hujachagua upande, usikilize kwa umakini mpaka mwisho.
Yes. Yes. Lazima uchambue.
Sasa kuna hoja inainuka mitandaoni.
Ndio.
Kuna baadhi ya watu wanasema, yani kwa nini Israeli kama taifa la Mungu lisiwe na huruma? Yani katika hichi kinachoendelea, kuua watu, kuharibu miundombinu, uharibifu mkubwa kabisa.
Aha.
Yani kwa nini lisiwe na huruma basi hata kwa watu? Kama huna huruma kwa majengo unayobomoa, kuwa huruma katika watu wanaouawa.
Kiukweli ni kwamba Israeli hawapigi tu raia. Hawaendi kupiga raia, ila wanakufa raia kwa bahati mbaya, kwa sababu Israeli wanatafuta silaha zimewekwa wapi. Na Hamasi, ukitaka kujua Hamasi ni wauaji. Silaha wameshajua kabisa Israeli watapiga kwenye vituo vyao. Wanatoa silaha wanaweka kwenye majengo ya kiraia. Israeli wanatafuta silaha. Nini utafanya? Utawahurumia wakati nani? Yule nani imamu amesema hivi? Wakati Israeli wanakinga watu wao kwa silaha, Hamasi wanakinga silaha zao kwa raia. Amezungumza vitu vya ajabu, vitu vizuri sana. Yule imamu kazungumza vitu mpaka nikashangaa. Anasema, yani wakati Israeli wanatwanga huku, wameweka defense ya zana za kivita kuzuia raia wao wasihudhuriwe. Raia wamejichimbia huko nyumbani. Wakati Hamasi wao wametwanga huku, mashambulizi yanapokuja, wao wamewatanguliza raia, alafu silaha wameziweka nyuma ya raia huko, wamezificha ili zisiangamizwe. Kwa hiyo Israeli wanatafuta silaha. Kwa hiyo ndio na Israeli wasilaumiwe. Kwa nini? Wametoa tangazo. Waziri mkuu wa Israeli alitangaza wazi akasema hivi, yaani kuanzia sasa asibaki raia yoyote Gaza.
Kwa kifupi, kama unataka kuishi toka nje, nenda nje.
Kama unataka kuishi ondoka. Kwa sababu gani? Wanafahamu kwamba hawa maharamia matelo, hawa magaidi hawa hawataweka silaha tena kwenye vituo vile vinavyojulikana, wataweka kwenye majengo. Na bahati nzuri jamaa wa Israeli wana vipimo, wanapima, wanaziona. Wenyewe unajua wanaenda kijingajinga kama sio wasomi hivi. Wewe unachukua silaha unahamisha, kati silaha ina vipimo vinajulikana kabisa. Inapimwa inajulikana silaha iko pale. Ikiwa tu tunapita airport, kuna kadude kamewekwa pale kana sensi, kanajua huku kuna kitu fulani. Unafikiri hakuna kikubwa chake kinachoweza kusensi maili nyingi kujua kwamba kuna kitu kimewekwa pale?
Satellite zinasoma.
Satellite zipo zinasoma, zinajua pale pana silaha. Yaani hao jamaa ni wajinga, hawajui vita, alafu ni wajinga yani. Huwezi kufanya vita ya kijinga kana namna ile.
Sawa, ni tulitaka tumalizie na swali la mwisho, naona nalo lishajibiwa, maana swali la mwisho ilikuwa sasa nani wa kulaumiwa?
Yaani wakulaumiwa hapa ni Hamas, sio Palestina. Ni Hamas. Kwenye tukio hili ni Hamas.
Haya, lolote la kumalizia mtu wa Mungu kwa mtazamaji anayetutazama.
La kumalizia ni kwamba usiwe mshabiki mjinga. Uwe mtu unayeshabikia ukiwa msomi, unaelewa mambo vizuri. Hata ukiambiwa utoe maelezo, unatoa maelezo. La kwanza hilo. La pili, Usithubutu kupanga kupigana kwa kutumia nguvu ikiwa unajua unaopigana naye anakuzidi nguvu. Huo ni ujinga mmoja wapo pia. Yaani nataka watu waondoe ujinga. Usithubutu kufanya vita na mwenzako ambao unajua kabisa huyu ananizidi. Fanya vita ya siri ambayo unamwangamiza huku yeye mwenyewe hajui kama ni wewe. Sio, unaelewa? Kwa mfano, walioendelea siku hizi watumie mabomu ya kipumbavu kama hayo. Wanatumia kama vile corona ili nyinyi mjue ugonjwa. Kumbe tayari washawasetia. Sio, unaelewa vizuri? Sasa hivi kuna lingine linatembea chini chini kwa chini. Hadi majanga haya yapo ya kutengeneza. Kama una akili, tengeneza janga. Sio, unanielewa vizuri? Fanya siri, toboa mwamba huko, maji yaanze kufurika huko ndani. Kama unataka uishambaratishe Israeli kwa maji, toboa huko. Sasa kama una uwezo wa akili, ukitumia nguvu mwenzako ana nguvu zaidi, ukisema ufanye hivyo, wewe ni mjinga. Kwa sababu mwisho wake mjinga maana yake huwa mwisho wake anaanguka yeye. Yaani unaanza vita wewe, alafu unapigwa wewe. Na historia inaonyesha hakuna siku Palestina wala nchi za Kiarabu zimeshawahi kuishinda Israeli tangu hii dunia kuumbwa.
Amen, amen, amen.
Kwa kifupi ni hivyo.
Tunakupenda ila Mungu anakupenda zaidi. Asante kwa kuwa nasi. Mawasiliano ya Nabii wa Ishara Tanzania 0715
Inawezekana una maswali unataka ujue mambo vitu vingine, ama historia tuliyoisoma hapa unataka ujue utaipataje, na unataka kujua, ama unataka pia ujue masuala ya kinabii. Maana tukio hili bahati nzuri limetabiri mwezi wa 3, limetokea mwezi wa 10. Tena limetabiri kwa wazi kabisa kwamba Israeli unakwenda kupigwa. Unaenda kupigwa kwa sababu hiyo. Kwa hiyo ni ukitaka masuala ya kinabii, na bahati nzuri ndio kazi yangu ya kutwa nzima. Unataka masuala ya kinabii, ujue maisha yako yanaendaje, ujue kampuni yako inaendaje, ujue kazi yako kama kiongozi utaendaje, kuna nini kinatokea, kuna jambo gani mambo gani yataendelea. Namba ndio hiyo hapo unayopewa.
0715 64 51 50.
Mimi nadhani nimemaliza.
Kwenye mitandao jina ukitaka kufuatilia video mbalimbali, nabii mbalimbali,
Ni ile ile Nabii wa Ishara Tanzania.
tunaenda kwa jina la Nabii wa Ishara Tanzania kwenye Facebook, kwenye YouTube, kote huko.
Kwenye YouTube pia utaikuta. Barikiwe sana.
Amen, amen, amen.
Barikiwe sana na kwa elimu.